Main Mandrio, ukipenda niite Jibaba hapa.
Alright, na tayari wageni wetu wameshafika ndani ya studio. Tulivyokueleza, tuko naye Mr. John Njeru, the National Chairman, United Boda Boda Transport Association. Mr. John, good morning.
Good morning to you.
Good to see you.
Yes.
Tunasikiaga sauti tu, leo tumeonana live live, eh?
Sasa leo nimefika live live. Kwa hivyo na nimesema shukrani sana kwa kutualika katika Radio Maisha
Ehe. Karibuni sana.
Ndio.
ili tuweze kuongea kuhusu maisha ya watu wa bodaboda.
Kabisa.
Alright.
Kwa sababu tunachapa hii kazi tukiwa tunaipenda. Na mimi pia ni kadere.
Eh. Yeah. Na wewe pia ni kadere, licha ya kwamba ni chairman, wewe ni kadere
Yes.
We ni
pia.
Mimi ni kadere wa bodaboda.
dere.
Alright, na tuko naye pia Mr. Joel Simiyu ambaye ndo the United Bodaboda Transport Association Nairobi County Chairman. Karibu sana Mr. Joel Simiyu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
So without wasting time, nafikiri tuko hapa kwa sababu ya the motorcycle bill ambayo imeletwa katika bunge la Seneti na senator wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale.
Yeah.
Boda boda sector employed, it has employed over 2.7 million Kenyans.
Kweli.
Na ni sekta ambayo ina contribute taxes are amounting to billions of shillings.
Ndio.
At least tunaweza kusema hivyo, na watu ambao imeajiri almost 2.7 million, na lakini pia kumekuwa na changamoto. By 17th March last year tulikuwa tume account for almost 9,930 something deaths za wenzetu ambao wanaendesha boda boda. Mswada huu unasema tuko hapa kwa sababu tunataka kudhibiti baadhi ya haya maswala. Kwanza ni kwamba kutumia tunahitaji hizi kutumia pavements itakuwa ni marufuku kwa watumizi wa bodaboda.
Yeah.
Ukitumia pavement unapigwa fine ya 20,000 ama unapigwa unaenda jela ndani miezi 6.
20,000, hiyo. Ndani miezi 6.
Ehe.
Kando na hayo ni kwamba hamruhusiwi kubeba more than 50 kilograms.
Yeah.
What does it mean? Inamaanisha kwamba at least mimi labda mnaweza kunichanganya na mtu, lakini mtu kama Rio itabidi mmembeba peke yake. Manake yeye amepitisha 50 kilograms. Ukichanganya na yako chairman Mr. John, hiyo ni more than 50 kilograms.
Yeah. Ni kweli.
So pia mnaangalia udhibiti wa wale watu ambao mnawabeba kwenye hizi bodaboda.
Yeah.
Na tutakuwa tunajadili pia baadhi ya masuala yaliyopo katika huu mswada, lakini maoni yenu kwanza kuhusiana na mswada huu wa Boni Khalwale ambaye ameuleta katika bunge la Seneti.
Ni kweli. Yeah. Okay, kwanza nisalimie msikilizaji, nimwambie nimemsalimia sana na nimwambie tuko hapa kuhakikisha tunaakilisha watu wa bodaboda wakiwa katika maeneo yote katika taifa letu la Kenya. Kwanza nirudie niseme mimi naitwa Mr. John Njeru, mimi ndio National Chairman wa United Boda Transport Association.
Yeah.
Kuna mambo ambayo tunaunga mkono na kuna yale mengine hatuungi mkono. Kitu hiyo agenda kama ya kubeba 50 kilogram, hiyo tunaweza sema haitakuwa sawa.
Okay.
Kwa sababu utapata kuna wazee wazito na kuna mama wazito. So utapata mama ako na kilo kama 80 jameni. So ukimbeba italeta shida. So katika ile kipengele ile kitu ningesema ileta shida ni kwa sababu baadhi yetu hatukuitwa ili tuweze kuzungumzia hiyo sheria. Lakini sheria yenyewe mahali kwingi iko sawa. Ukiangalia kama ni mambo na rider akuwe na license, rider akuwe na helmet, rider akuwe na reflector.
Yeah. Na muregister counties.
Hiyo ni kitu ambayo naweza nikasema haina makosa yoyote.
Okay.
Ile kitu tu tungetaka kusema ni kwamba watu wa bodaboda wako tayari kufuata sheria. Lakini kitu tungeomba ni tupatiwe muda. Juu sababu hii sheria imeletwa haraka, hatukualikwa tuende tuiongelee. So tungetaka kuomba serikali hata kana kwamba sheria imepitishwa, tupatiwe mwaka moja kwanza ili tuweze kujipanga. Kama ni watu wa bodaboda watafute license, waweke insurance, waweke trackers. Na pia tungetaka kusema hivi, kwa sababu tuko tayari kufuata sheria. Kama serikali inaweza kuja na mpango, pengine kama ni wizara ya transport, waweze kutenga pesa kama kwa hii chama yetu, watupatie pesa kama funding, kama ufadhili, tuweze kutafuta hizo trackers, tuweze kutafutia hawa vijana wetu hizo insurance walipe pole pole. Nafikiri within miezi 3 kila mtu atakuwa amecomply.
Okay.
Lakini kwa wakati huu watu wetu hawana pesa. Nchi yetu uchumi umesorota. So ile kitu tungeomba kabla sheria ifanye kazi, tungeomba muda wa mwaka moja ili watu wetu tuweze kuwaongelesha, tuweze kufanya training, tuite serikali kwa mikutano ili pia waelezee watu wetu vizuri. Kwa sababu kuna mtu ako pale nyumbani ajui sheria inasema nini. Anasikia tu kuna sheria bodaboda anasema nimeipinga mara moja. Lakini ukimuuliza hiyo sheria imeandikwa aje ajui.
Yeah, wengi hawajaisoma by the way.
Hawajaisoma.
Yeah.
Ndio.
So vile unaona watu wengine wanasema kuwe na maandamano, Hata wale labda hawajaisoma, hawajaielewa, so siwezi walaumu. Ile kitu ningesema ni kwamba Wizara ya Transport ipange mikakati, kuwe na training kuanzia leo mpaka February mwaka ujao. Watu wetu waelimishwe.
Mnataka mwaka mzima kabisa.
Mwaka mzima, ndugu yangu.
Kukuelimishwa.
Yes.
Lakini
sababu makosa ni yao. Kama wangetualika tupange hii sheria pamoja, hatungekuwa na shida.
Kwa hivyo nafikiri kwamba kulikuwa kuna public participation, uamuzi
Hatukuiona na hatukuisikia. Yes.
Lakini upande wa kanuni wa sheria za barabarani kwa mfano, it is, wazungu wanasema it is logic yani, kuwa ya kwamba ukiwa pale barabarani, cha kwanza kama operator uwe na leseni, uwe na reflector, uwe na at least helmet.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini utapata wengi hata hivi vitatu hivi hawana kabisa. Nyinyi kama wakuu wa chama cha wanabodaboda, mambo kama hayo mnayaangalia vipi?
Sasa
kwa usalama wa mimi ambaye kila siku natumia ile bodaboda.
Ni kweli.
Sasa kwa upande wangu ningependa kusema hivi, acha nirudie kwa majina, ni Joel Simiyu wa Masivili, nikiwa ndiye chairman wa Nairobi Bodaboda. Kwa upande wangu na tukiwa chini ya chairman wangu wa national, tumejaribu na tumeweka mikakati. Sasa haswa umeona hizi electric motorbikes ambazo zimekuja, Hizo zimeingia na sheria zote.
Ndio.
Kila mtu ambaye unaona ako kwa electric motorbike, huyo mtu ako na license, huyo mtu anabeba helmet mbili, na huyo mtu ametimiza kila kitu, hata reflector ya abiria ako nayo.
Ndio.
Na hao sisi ndio tumewasajili. Karibu 80% ya hao watu wako kwa sacco yetu ya United Boda Boda Transport. Ya pili, tumegundua ya kwamba kuna wengine hawana license na wako kwa barabara.
Ndio.
Tukaungana, tukatafuta, tukafanya ushirika na shule moja ya nini ya driving school. Saa hii wanafikia watu wetu, tunapanga siku wanawafundisha. Na unajua saa hii pesa ndio ni ngumu, lakini tumeelewana, wanalipa polepole. Mtu anarusha 100 kwa account siku ya leo, kesha anarusha 200, siku ngapi, unapata amemaliza na ameendea nini license yake. Kwa hivyo kwa upande kama hiyo mi naona si mbaya kusema mtu akuwe na driving license, sababu inasaidia mtu kuwa na ufahamu vile atafanya kazi yake.
Ndio.
Na sisi kama wanabodaboda wa United tumejaribu hapo, watu wetu wanaendelea kuelimika. Hata wale ambao bado hawajapata hiyo mafundisho wakuje, tutawaonyesha shule yetu na tutawasaidia. Kitu kama ile tumesema ya kubeba uzito Ya 50 kilograms.
Ya 50 kilograms.
Mimi kulingana na mimi, pikipiki inatakana kubeba between 150 to 200 kilograms kama ni 100 cc. 150 cc. So maybe pale nataka kusema Senator aliteleza labda pale, alikuwa aseme 150 na likatokea ameongea 50. Lakini hapa atarekebisha tu ikuwe 150 kwenda mbele. Hiyo itasaidia.
Okay. So kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya vipengee ambavyo mnakubaliana navyo kwenye hii bill?
100%.
Kabisa.
100%.
Kabisa.
Yale ambayo hamkubaliani nayo ni kwa mfano haya masuala ya kubeba the kilograms.
Yes.
What else? Mambo ya pavement.
Ya pavement fine 20,000 nayo?
Fine ya 20,000, mimi ni mhubiri bado na sheria haingekuwepo na dhambi haingekuwepo. Hivyo ndio nilijua. Kwa hivyo hii sheria inatusaidia.
Ndio.
Ndio ujue Nairobi haswa mimi ni chairman wa, niko CBD. Hata mimi pikipiki yangu ukikuja Luthuli hapo ndio utanipata, na hapo ndio nitakupea service yangu. Kwa kusema ukweli, kitu ambayo ningependa kuomba serikali ya county, kuna sehemu ambayo walijenga pavement na hizi pavement imetoka pande hii mpaka mwisho ya barabara, kutoka mwisho wa barabara mpaka mwisho wa barabara.
Ndio.
Sasa hiyo pavement mi naona serikali ya county ishughulikie mtu ambaye amepita kama anaendesha pikipiki kwa pavement. Lakini kuna sehemu zingine watu wameweka kama stages. Hiyo nayo watu waangalilie. Sababu unataka kutoa hawa watu waende wapi? Na hapo ndio huwa wanasimama na hapo ndio huwa wanafanyia kazi. Mi naomba serikali yetu ya county, kupitia kwa engineer huyo wa kuchora stages, aangalie hilo. Watu wasimame, lakini kama mtu anapita kwa stage, serikali ya kanjo ikimshika, hata akipigwa hiyo fine ya 20,000, ndio iko juu kiasi, sababu saa hii hatuwezi Hiyo tunawaomba warekebishe kidogo, wapunguze.
Yeah, wapunguze hiyo na unajua ni it's a lot of money.
Wapunguze kidogo.
Mr. John,
Yes.
Wapunguze.
kando na pavement, mko notorious sana kwa kupitia wrong side. Hii ya pavement imekuja tu, lakini you are very notorious kwa kupitia wrong sides.
So ile kitu ningetaka kusema, ndugu yangu, watu wa bodaboda Kenya wana shida. Ile shida imekuweko katika sekta ya bodaboda ni serikali. Kwa sababu wamekuwa wakituambia mambo ya Rwanda kila siku, kila wakati. Rwanda ni nchi iko karibu hapa sana.
Yeah,
Na ni sheria iliwekwa na watu wakaambiwa wafuate sheria na askari wakuwa serious.
nishaenda Rwanda, nimeishi Rwanda actually. Yeah.
Ndio.
Shida ya Kenya, ile kitu ningetaka kuambia rais wetu, kwa sababu tusikuwe tunarudia makosa kila saa.
Yeah.
Alright.
Kama sheria imetengenezwa ya kwamba bodaboda wafuate sheria, ndio maana mimi kama national chairman naomba serikali hii sheria ipatiwe mwaka moja.
Yeah. Na msiingie CBD. Yes. Okay.
Watu wa bodaboda wapelekwe shule waelimishwe. Pia viongozi wa bodaboda kila county
Mnapelekwa shule gani? Mnapelekwa shule gani, chairman?
ngoja ngoja.
Chairman, mnapelekwa shule gani wakati kuna shule ambayo lazima muende? Because I believe kabla hujaendesha gari you have to go through driving school.
Ndio. Driving.
Ndio nakwambia hata
Ama kuna shule maalum ingine?
Ndio nashangaa, chairman.
mimi nimewahi kuwa makanga.
Yes.
Nimewahi kuwa dereva wa matatu. Na tulikuwa na tabia mbaya sana kwa barabara.
Yes.
Customer alikuwa anaingia kwa barabara unamtusi. Unabaki na change yako, unamwambia kuna mahali utanipeleka.
Yeah.
Lakini wakati waziri Michuki alikuja akanyorosha sheria, matatu leo kuna mpango. So ile kitu nataka kusema leo hii, watu wa bodaboda wako tayari kufuata sheria. Ile kitu hawana ni kwamba hatujakuwa na wakati mzuri wa kuelezea hii sheria venye zinakaa. Ndio maana kama national chairman naomba hivi, kuwe na mpango mzuri kuanzia leo.
Refresher course.
Yes. Au watu wa bodaboda waambiwe sasa Kenya imebadilika. Na tutakuwa tunaongea mambo ya Rwanda kila siku. Tunataka tuunde Kenya kuwe the best. Watu wa Rwanda wakuja wasome Kenya. Na kabla sheria ianze kufanya kazi, tungetaka kila county kuwe na komiti itachaguliwa ipelekwe Rwanda. Tukae pale kama mwezi moja, tujionee vile kunaenda pale.
Yeah.
Tukirudi hapa Kenya kama ni mwezi wa 8, tuanze kuambia riders wetu Rwanda kuna kaa hivi, mambo namna hii.
Muwafundishe. Yeah.
Na ikifika January next year, sisi kama viongozi wa bodaboda tutakuwa mstari wa kwanza kurasimisha sheria ifanye kazi.
Alright. Yeah. Muhakikishe hii inakuwa implemented. Yeah. Alright,
Lakini kwa dakika hii tunaomba ikanyagiwe kidogo.
Ndio.
Alright, dakika 46 zinakatika baada mwendo wa saa 2 asubuhi. Ndani ya studio zetu tuko nao wawakilishi na chairman wawili, national chairman na county chairman, Mr. Joy na Mr. Joel, ambao ni county na national chairman wa United Boda Boda Transport Association. Dakika ndo hizo zimesalia 14. Tunaenda tukirudi lazima tuzungumzie mambo ya usalama. Si wote again.
Ni kweli.
Lakini zinatumika sana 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 katika mambo ya kutekeleza visa vya insecurity katika taifa letu. Dakika ndo hizo. Right, ndani ya studio zetu kama tulivyokueleza tuko naye Mr. John Njeru, National Chairman United Boda Boda Transport Association, na Mr. Joel Simiyu, United Boda Boda Transport Association Nairobi County Chairman, National Chairman Mr. John.
Yes.
Mambo ya kiusalama tutadhibiti vipi haya?
Ehe.
Manake kile ambacho Senator Boni Khalwale amepropose ni kwamba we need to register wote wakuwe na leseni, ndo ikionekana hii imekuja hapa KTW something, tunajua hii ni ya Rio.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Ko registered pale fulani.
Iko register.
Upande wangu kama kiongozi wa kitaifa, mambo na usajili naunga mkono sana. Na ukiangalia katika sacco yetu 80% members wetu wamecomply.
Yeah.
Kama ni kofia tumeweka hizo namba, reflector, kila na QR code. So unapata pikipiki yetu ikipita mahali popote, utaweza kujua hiyo ni ya United. Ule member akipatikana kama ameshikwa amefanya makosa, kutrace yeye ni kitu rahisi sana. Maana hata hiyo pikipiki tukitumia picha yake, tutaweza kujua rider alikuwa nani na anafanya na hiyo pikipiki yake ni gani.
Ndio.
Kwa hivyo ningetaka kusema wale watu wanaleta shida sana. Na mimi pia ni mmoja wao, maana mimi nafanya manual.
Yes.
Ni wale watu ambao wanafanya hawafanyi na online kwa sababu hawajazoea hii maneno. So ningetaka kuomba kwa sababu wako na siasa mingi pale ground, wakubali pia waanze kurekebisha polepole.
Ndio.
Kama kuna mtu hajaingia kwa sacco, awe ako kaunti gani. Kwa sasa ndugu yangu nikitaka kukuambia 80%, na hiyo ni ukweli, Kenya mzima watu wengi hawana insurance. Majority wako na license, lakini insurance hawana.
Insurance hawana.
Kwa sababu hawakuwa wanajua sababu yake. Mimi mwenyewe niko na tumetafuta kafa yalipa polepole insurance.
All right.
Tukipeleka ground unapata watu wanasema mimi sina haja na insurance, hainisaidii, sijaona nikishikwa. So ni tungetaka kuambia riders wetu wasingoje washikwe. Hii kitu inasaidia sana kwa sababu pikipiki ikigongwa, pikipiki itapata kulipwa. Rider atapata kusimamiwa hospitali. Kitu kingine, pikipiki ikiibiwa, kama iko na tracker itaweza kupatikana.
Ndio.
Lakini kwa sasa pikipiki mingi zimeibiwa, watu wetu wameuawa, lakini huwezi pata hiyo pikipiki bali ilienda. Sababu hasina tracker. So ile kitu ningetaka kusema, rider yote katika taifa letu la Kenya akubali kuingia kwa SACCOS. Na ningetaka kuomba kama ni Yes, hiyo ndio solution.
Hiyo ndo solution. Okay.
Na wale watatusaidia sana sio waziri, ni county commissioner pale mashinani, ni OCPD na OCS wasaidiane kazi kuanzia next year.
Ndio.
Tunasema next year, sio leo. Wasinichukue kwa ubaya. Hatujasema mambo yaanze sasa.
Ndio.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe ningependa nikae chini na waziri.
Hata next year mtasema bado hamko tayari.
Tunakuhakikishia kitu moja.
Yes.
Tuko tayari kama viongozi wa maSACCOS na association. Si wenyewe tutakuwa tunashika watu.
Kwa hivyo kwa huo muda ambao mnasema kwamba mnataka mwaka mmoja, ni vitu gani ambavyo mtakuwa mnafanya kuhakikisha kwamba inapofika huo mwaka labda mnaweza mkatekeleza hayo mambo?
Tutahakikisha tumetrain watu wetu.
Alright.
Tumefanya kazi na serikali, na mwenye atakosa kucomply hata kabla mwaka ifike, tutakuwa tunaambia OCS, hii hawa watu watano wa SACCO wamekataa kucomply.
Ndio.
Wafundishe adabu kidogo kabla ile wakati ifike.
Okay. Ndio.
Lakini ikifika next year, sisi hatutangoja serikali ifanye operation. Sisi wenyewe kama viongozi wa bodaboda tutashikana pamoja. Tutakuwa tunasema hii stage iko na watu watano wamekataa kuingia kwa SACCOS.
Alright. Ndio.
Tunaita viongozi wa Kanjo na wa National Police, tunaambia shikeni hao, wekeni ndani. Na utapata kila kona yetu ya Kenya hakuna mtu ataendesha pikipiki bila license, bila insurance. Lakini kwa saa hii tuko na uchungu. Maana unapata mzazi ananunua pikipiki anapea kijana yake. Huyu jamaa hajaingia shule.
Ndio.
Ajua hata kuiendesha na fikiria ni baiskeli.
Yeah.
Mtoto akitoka kwa barabara anagongwa na gari anakufa.
Okay.
So pia kama organization hatuna furaha kuona watu wetu wakiendelea kukufa. Ni ombi letu tuone watu wetu sasa hawakufi, wanaendelea kuishi kwa sababu ni haki ya kila Mkenya kuishi uhai.
Na kwa sababu wewe ndo national chairman, nitakuja kukuuliza baadaye ya kwamba je, na hizi SACCO zingine all over the country mtakuwa mnashirikiana vipi kuhakikisha kwamba haya yote ambayo yanatekelezwa? Lakini tuje kwa Nairobi County. Nafikiri kumekuwa na vuta nikuvute. Nafikiri Nairobi County waliweka bylaws zao, Mr. Joel, na baadhi ya haya maswala ni kwamba kuna designated areas ambazo mnafaa kuoperate, hamfai kuingia CBD, you know, walijaribu kama Nairobi County, lakini complying sasa inakuwa ni shida kwenu, Mr. Joel.
Kwa upande wa CBD, wacha niongee CBD sana sana, sababu pia nami nafanya kazi pale CBD. Kuna barabara ambazo tumefungiwa ya kwamba pikipiki haistahili kupita. Haswa ni Harambee Avenue, Parliament Road, Mama Ngina na Taifa Road. Lakini ndio wameweka vidhibiti. Hata saa hii vijana wengi wameshikwa, na akishikwa anapelekwa kotini mara moja. Wengine hawajajua kama ni, unajua kuna wengine hata akienda kwa barabara haoni ile kibao imewekwa hapo imemuonya kwamba asiingie. Yeye ameingia sababu ya jamu, anahepa jamu. So kitu tu ambaye mimi ningependa kuomba, serikali walikuwa wametuambia tuvae uniform reflector ambazo zinafanana za town. Kuna vile walituambia na tukaelewana. So kitu ambayo mimi ningeomba wangeturuhusu tutumie zile uniform, lakini waturuhusu watu wapite hizo barabara. Kwa nini? Heri waseme tusiweke stages, lakini watu wapite. Juu imagine unapeleka mtu, niseme kama mtu anataka kufika pale Embassy House. Na wewe umeambiwa sasa unakwama kule, niseme Moi Avenue. Sasa huyu mtu atafika namna gani? Wangeturuhusu. Ama huyu mtu anazunguka akuje nyuma City Hall, pande ya City Hall huku. Huyu mtu angepelekwa, kitu wangetuambia na tungetii, wangetuambia no hooting, hatungepiga honi.
Ndio.
Ya pili watuambie ingia kama umevaa uniform ya town, ijulikane ya kwamba wewe umevaa uniform ya SACCO. Kuna vile tuliambiwa na pikipiki yako imecomply, iko na QR code. Hizo vitu zingekuwa mzuri, lakini hawangesema tusipite hizo barabara. Kweli vijana wetu wameshikwa, wengi wamepelekwa kotini na wamehukumiwa. Lakini naomba kwa ajili ya hiyo hiyo sasa naongea kwa county, kwa county ya Nairobi, serikali ya county iangalie hilo jambo, wasituzuie pale.
Dakika 6 zinasalia kabla ya kugonga saa 3. Tukirudi tutakuwa tunajadili kuhusiana na kwamba This is a crowded sector. It's the truth.
Kweli.
Hii sekta iko na watu wengi sana, 2.7, over 2.7 million. Si watu kidogo.
Ni kweli.
Tunadhibiti vipi? The national chairman yuko hapa. Tunadhibiti vipi hawa watu wote 2.7 million? Saa ingine mnaweza kuwa watu kidogo, kwa mfano tu ni chama.
Ndio.
Chama mko watu 10 tu, lakini mnavurutana. 2.7 million people, chairman, unaweza kudhibiti hao wote?
Lakini ikifika ni upande wa kupita pavement, isikuwe mnajua kuweka sheria na hamjui kutengeneza barabara. Kwanza tengeneza barabara, kukuwe na easy movement, ndio mwanze kuweka hizo sheria.
Kuna watu tu na si wote naweza sema wameamua kwamba bodaboda ni hoteli yao. Akiona pikipiki namna hivi kwa jamu anakimbia anamkamata. So ule mtu next time ata take chances. Hata akipata wrong side atatoka aende, sababu anajua hata nikisimama na nimecomply na niko sawa, nisipite kwa hiyo pavement, huyu askari akinishika ama kanjo akinishika ataenda kunikulia mbele.
Kama ni 20,000 waseme tu hataki bodaboda, atupe kazi ingine ya kufanya.
Bodaboda ukiangalia off late wamekuwa wakigongwa, anaachwa kwa barabara, alafu huyo mtu wa gari anaenda hivyo, inabakia kwamba bodaboda aende ajitibu mwenyewe. Another thing ni kwamba unapata bodaboda akigongwa.
Mumesema tusibebe zaidi ya kilo 50. Mwenye alitengeneza hii pikipiki sio mjinga. Msikuwe werevu kuliko wale wenye walitengeneza. This is our working place. Mkianza kutuletea sheria, mkuwe tayari pia kutuambia kwenu tukuje tuchukue pesa jioni, tunaenda kulisha familia zetu.
Right, chairman, tunadhibiti vipi hii sekta ya watu 2.7 million? Ngumu sana.
Mi kwangu nasema sio ngumu sana.
Okay.
Na pia juu naona madakika imekaribia kuyoyoma. Niseme pia ile kitu ingine inafanya watu wa bodaboda wakuwe na uchungu. Nilikuwa nimesahau. Ni kwa sababu pia hii serikali yenye iko kwa sasa, kuna ahadi walitoa. Na wakasema serikali itakuwa ya watu wa bodaboda.
Alright.
Sasa vijana wengi wanauliza pale kwa barabara. Badala watuambie Njeru amechaguliwa kama CS wa transport, wanatuletea sheria yenye inatukandamisha. So wanapoleta hii sheria, maana tunaiunga mkono, pia tunataka kuambia rais wetu akumbuke kwamba alituahidi serikali ni watu wa bodaboda.
Ndio.
Sasa hii tunashangaa sana kuona mtu wa bodaboda mwenye amewekwa kwa serikali ni William Kabogo. Mtu wa bodaboda mwenye amewekwa kwa serikali ni jamaa alikuwa CS wa Uhuru. Sasa hii tunaona mtu alikuwa chairman wa ODM. Sasa huyu ndiye mtu wa bodaboda.
Mlikuwa mnataka wizara pia nyinyi.
Nyinyi mnataka wizara.
Sasa ile uchungu tuko nao kubwa sana, hata sio sheria. Ni kuangalia sasa wanatuletea sheria, lakini ile keki walituahidi ilipotea na wengine. So hata kabla sheria iwekwe kwa meza, tungetaka tuone Mheshimiwa Rais amevunja kabineti yake hata kama ni kesho. Tunataka kuona John Njeru akiwa waziri. Tunataka kuona Joel akiwa waziri. Tunataka kuona Mama Mboga kutoka kule Kilgoris akiwa ni waziri. Lakini sasa tunawekewa watu ambao wamekaa kwa serikali, wameshiba, wametajirika. Sisi tunaendelea kuchomwa na jua kwa nini? Na tulipigia hii serikali kura. Sisi tunasema hatupingi serikali na tunaipenda. Na hii ni serikali yetu. Ile tunataka kuona hii mwaka tuko. Hatuwezi kuwa tunaangalia baba anatoka Addis Ababa, tunaanza kuabiriwa sasa anapangwa. Kwani tutapangwa lini hata sisi? Tuliambiwa serikali ya vijana. Sasa niko na 42 years.
Serikali ya bodaboda.
Sasa tunataka kusema
Si tuko pamoja nyinyi watu wa bodaboda? Ama kuna story nyingine?
Alafu tunataka kusema sheria hatuikatai. Sheria ni mzuri.
Ndio.
Na tunataka ifanye kazi mwaka ujao. Lakini kabla sheria ianze kazi, tunataka kuona waziri wa transport akiwa ni chairman moja wa bodaboda, mtu anaendesha pikipiki, barabara zinakaa namna gani, mtu anaelewa pavement ni kusema nini.
mwenye anaelewa shida zenu, Alright.
Lakini kunapata waziri wa county hata hajui pavement, hajui hata overlapping. Jamaa ametoka tu na huko kwa kichaka, amewekwa waziri. Ukienda sasa county ya Nairobi sasa hata ule waziri amekalia kiti, hajui mambo ya bodaboda.
Alright.
Kwa hivyo tungeambia hata Sakaja wa Nairobi, waziri wa transport wa Nairobi akuwe ni mtu wa bodaboda.
akuwe mtu wa bodaboda.
Bodaboda.
Alright.
Kama ni finance ministry ipatiwe mama mboga, maana anajua kupanga kazi. Lakini si watu tunaokotoa na hapa. Sisi tuko na experience,
Asante sana.
Ndio.
tuko ground, tunaelewa maneno.
Pastor Joel Simiyu, you get the last word.
Yes.
Tukimalizia.
Basi tukimalizia vile mmesema, Kulingana na sekta yangu niko na vijana wengi ambao wameshabikia hizi pikipiki ambazo zimekuja mpya, lakini wako na shida sababu wanataka waingie kwa hiyo sekta na unapata hawana deposit ya kuchukua hata hiyo pikipiki.
Ndio.
Na president alituambia kwamba anataka achukue hizi zetu za mafuta ambazo zinatusumbua sana, atuletee hizo. So mimi ninatuma hii ujumbe imfikie kwamba vijana wengi wanataka zile pikipiki na hawana uwezo wa kudeposit walipe polepole, na wale ambao unaona wako nazo Walipata kwa mtu na huyo mtu naye akapata advantage. Kama pikipiki ni ya kulipwa shilingi 600 kwa siku, huyo mtu akamwambia utakuwa unaniletea 1500 kila siku. That is why unaona kijana anaruka pavement, anapita wapi hata hawalali, ili afikishe pesa ya mtu ambaye alimsimamia kupata pikipiki, amlipe na pia yeye apatikishe unga kidogo. Kwa hivyo kama serikali itaweza kufikia hizi sacco zetu, watusaidie, hata kama watatupea, watuletee hizi pikipiki tupea vijana.
Electric, eh?
Electric bikes.
Right, asante.
Nitafurahi sana.
Tumekuwa naye Pastor Joel Simiyu, United Bodaboda Transport Chairman, Nairobi County, na vile vile pia Mr. John Njeru anasema, Mr. President, ulitoa ahadi, they are waiting kuhakikisha ahadi hiyo imekuwa fulfilled. Mr. John Njeru, National Chairman, United Bodaboda Transport Association, na anasema we need one more year kabla hizi sheria hazijaanza kutekelezwa. Asante, shukran sana kwa kuweza kuwa nasi. Tutazidi kufuatilia kuona.